Kuna siku Jose Mourinho aliulizwa na mwandishi mmoja kwamba timu yako imeonekana kucheza hovyo na kupoteza mechi kizembe, tatizo nini kwa siku za hivi karibuni? Mourinho alimjibu kirahisi tu, sisi tunafanya kazi ngumu kufundisha soka kuliko nyie kuuliza maswali, ndiyo maana sisi tunalipwa pesa nyingi kuliko nyie. Kuna kipindi Gary Neville alikabidhiwa Valencia, lakini mwisho wa siku akataka kuishusha daraja akatimuliwa chap sana pale Mestalla. Pichani ni mzee Gian Piero Gasperini, mzaliwa wa Januari 26, 1958 pale nchini Italia. Ni kocha wa Atalanta, mabingwa wa Europa League. Kuna siku niliandika kitu kuhusu hawa makocha wa Kiitaliano ikiwemo kizazi cha kina Marcelo Lippi, Fabio Capello, kisha hichi cha kina Don Carlo, Gasperini, Mancini, Conte na wengineo. Pia kuna Claudio Ranieri ambaye ametangaza rasmi kustaafu kufundisha soka akiwa na miaka 72. Mtu mzima kabisa huyu. Ndiye aliwapa Leicester City ule ubingwa wa EPL mwaka 2016 pale. Ukitoka huko kuna Simone Inzaghi pale Inter na Thiago Motta ambaye anawindwa na vilabu vikubwa kutokana na kazi nzuri aliyoifanya akiwa na Bologna msimu huu. Italia imekuwa ikitoa makocha bora vizazi na vizazi, ni kama ilivyo kwa Spain na Ujerumani. Kwenye suala la makocha, jamaa zetu Waingereza sijui kuna shida gani. Anyway, mzee wetu Gasperini ni muumini wa mfumo wa 3-4-3 akitumia pia wing backs kama ilivyo kawaida ya makocha wengi wa Italia. Ameifundisha Atalanta kuanzia mwaka 2016 na mkataba wake utaisha mwaka 2025 pale. Enzi za uchezaji wake huyu mzee alikuwa kiungo na katika uchezaji wake alifunga bao moja pekee. Huyu kwenye ukocha ana mbinu nyingi sana. Bila shaka mnaikumbuka ile Atalanta yake akiwa na kina Duvan Zapata iliyokuwa hatari mbele ya lango. Xabi Alonso alikuja bila gadi akapewa wastani kwa idadi.